Hello?
Ushuhuda.
Ushuhuda.
Natakanga kumrudishia shukurani kila wakati ninapozungumza ama kusikia wakati watu wanatoa ushuhuda.
Ushuhuda.
Haikumaliza dakika 3 ama 5, huyu kijana risasi ilimshika, so nikaona we, kumbe ni Mungu alikuwa ananitoa hapo.
Shuhudia makuu Mwenyezi Mungu amekufanyia.
Sasa namwambia hivyo akanishika koo. Hivyo ndio, yani hivyo ndio nilipoteza fahamu.
Ushuhuda.
Saratani ambayo nilikuwa nayo ilikuwa imeshatibiwa na ikapona. Huo ni ushuhuda ambao niko nao.
Amen. Haleluya.
Hapa ndani ya safari.
Radio Maisha, hello. Hello.
Hello.
Yes, habari ya asubuhi.
Salama sana.
Nikuite nani ndugu yangu?
Naongea na Morris.
Morris, utapunguza sauti ya redio kabisa ama uzime kidogo nikupate kwa njia iliyo sawa?
Haya. Haya. Haya, amani nimepunguza.
Alright. So ni ushuhuda upi unao leo ndugu yangu Morris?
Kwanza niseme shukrani. Nimejaribu kupiga leo ikaingia.
Okay, wonderful.
Sasa ushuhuda wangu, nakumbuka nikiwa high school.
Naam.
Ya, ilikuwa ni form 2. Kuna time nimekuwa nimegonjeka.
Hiyo ni 2000 and
Hiyo ni back in 2018.
2018. Okay, eh.
Nilikuwa form 2.
Okay.
Lakini saizi naye sijaokoka. Lakini ile wakati nakumbuka nilikuwa naenda kanisa na mam. Kuna wakati ugonjwa ingine imenipiga hii malaria ya kichwa.
We,
Na nilikuwa high school.
inaweza kuchizisha mtu hiyo, sio?
Hiyo sasa nakumbuka kuna wakati tumeenda kanisa. Sasa ilifika kitu saa 7. Nakumbuka nilizima tu, yani niliona giza.
We,
Sasa hiyo kuona giza mimi nilijipata tu hospitali baada ya siku 3.
We ulizima completely?
Nilizima, nilienda off kabisa.
Na haikuwa boarding?
Haikuwa boarding, ilikuwa day.
So ulizimia wapi, nyumbani ama skulini?
Kanisa, ilikuwa on Sunday.
O, kanisani. Kisha baada ya siku 3 ukajipata hosi.
Nikajipata hospitali sub county Nakuru.
Na nakuuliza, kwa hizo siku 3 kulikuwa na ulikuwa unajihisi kuna ndoto, kuna maono, ulikuwa vipi yani? Hebu kidogo tueleze, ama ulikuwa completely hata hujifahamu?
Sasa mimi nilikuwa tu naona ndoto, lakini nakumbuka wakati niliamka mwenye nilipata kando yangu wa kwanza ilikuwa ni my mom. Yeye ndo alikuwa kwa hiyo kitanda ya hosi hapo kando. Yeye ndo sasa aliniambia nilikuwa nimekaa kwa koma for 3 days.
Lord Jesus. Na ulipotoka kwa hiyo koma ulikuwa umepata afueni kiafya?
Sasa
Hiyo kichwa iliacha kuuma, hiyo malaria ya kichwa iliisha ama ilikuwaje yani?
Sasa venye nilitoka kwa koma, ile nilijipata kwa kitanda, sina nguvu, kutembea ni shida, nalishwa hapo kwa kitanda, kila kitu nafanyiwa kwa kitanda.
Kisha?
Kisha ndo sasa nikaona mkono wa Bwana. Cause nilipata wazazi walikuwa na wasiwasi, hata my mama alikuwa nadhani hata ni kwenda naenda. Hiyo malaria ilikuwa imenichapa, alikuwa ananiambia macho ilikuwa imeturn yellow, siongei, siongei, naangalia tu.
Oh, Lord.
Lakini hiyo day yenye nilijipata nimeamka, my mama alishukuru Mungu kwa sababu alikuwa nadhani hata ni kwenda naenda.
Maanake ni rahisi mtu kufikiria hivyo kweli.
Na ndo nikasema nitoe ushuhuda, maanake ilinifanyikia nikiwa high school. Hiyo wakati nilikuwa naenda kanisa. Saa hizi naye nakusikizaga tu kwa redio tu asubuhi.
Lakini mbona hujampatia Kristo maisha yako jameni? Amekutoa mbali hivyo na bado hujamkabidhi maisha yako.
Amenitoa mbali, amenitoa mbali. Nikikumbuka hiyo juu hata hii kuenda sports ilikuwa inanishinda juu nilikuwa hadi na barua ya hospitali. Venye nilitoka hospitali, Hospitali sikuwa nimerudi form kabisa. Nilikaa sasa hata hizi story na shule kwenda sijui drama nini sikuwa nashughulika nazo.
Kwa hivyo kiafya ulikuwa umedhoofika?
Nilikuwa nimedhoofika, hiyo ilikuwa ni form 2. Form 2 kitu first term, second term hapo. Lakini ndo nikajua ni mkono wa Mungu. Hiyo nilikaa karibu hiyo term 2 nikasumbuka sumbuka kidogo na kumeza madawa nikarudi sawa. Kuingia term 3 nikakuwa niko sawa kabisa, lakini sasa kufanya hizi vitu mzito mzito za shule kama kucheza zikanishinda kabisa. Lakini hivyo ndo niling'ang'ana nikang'ang'ana hadi form 4 nikamaliza.
Wow.
Yeah.
Kaka.
Lakini kenye nimeona ni mkono wa Mungu. Hiyo wakati unajua nilikuwa naenda na kanisa na mama, lakini sasa saizi unajua saizi siendi kanisa na kusikiza tu na najijenga na wewe sasa.
Ndio sababu nataka kuambia hivi. Ikiwa Mungu amekupa second chance, let it count.
Sawa man.
Mungu amekupa fursa nyingine. Wewe ulikuwa umeenda wewe. Mungu lakini amekupa fursa nyingine.
Hiyo ni fursa nyingine.
Usiitumie vibaya.
Kukaa kwa koma siku tatu jielewi.
Oh. Nadhani airtime yako imekata, lakini my brother Morris na yeyote ambaye anasikiliza asubuhi ya leo, kama Mwenyezi Mungu unajua vizuri amekupa second chance, ulikuwa umeenda na bado hujampokea Kristo, naomba kuomba pamoja nawe tafadhali. Umepewa another chance, second chance, usiache iende bure, please let it count. Hujampokea Kristo, kama umempokea Kristo, good job. Kama hujampokea, please let it count, mpokee Kristo sasa hivi. Alright? Omba pamoja nami, sema: Bwana, siku ya leo nimekuja mbele zako kutoa shukrani kwa yote ambayo umenitendea. Umenihifadhi na ukanipa fursa nyingine. Bwana, siku hii ya leo natubu dhambi zangu zote. Bwana, nifanye niwe kiumbe kipya, nioshe kwa damu yako na unitakase. Majina yangu yaandike katika kitabu cha uzima. Kristo, nijaze Roho wako Mtakatifu, na Baba, niongoze kwa njia zako. Kuanzia sasa ninakiri na kuamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Ninakiri na kuamini kwamba Kristo ni Bwana na kwamba Kristo ulikufa kwa ajili yangu na ukafufuka, hivyo kutupa ushindi. Baba, kuanzia sasa nimeokoka na mimi ni mwanao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Angalia, kama umeomba pamoja nami asubuhi ya leo, unaweza kuni inbox tafadhali kwa Facebook, niambie tu, search pale Amani Aila na inbox, niambie Amani, leo nimempatia Kristo maisha yangu. Sawa? Congratulations na karibu katika ufalme wa Mungu. Amen.